OSTV kwa ajili yako.
Naam, mpenzi mtazamaji wa OSTV Tanzania. Karibu hapa ni nje ya Nangwanda sijaona. Kama tunavyoshuhudia watu ni nyomi, nyomi ni kubwa sana. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa OSTV. Mimi ni hosta wako Herman Kamagi. Niko nje ya Nangwanda hapa kama mnavyoshuhudia nyomi ya watu ilivyokuwa kubwa, jinsi gani watu wamefurika kuja kumuona King ambaye kwa muda wa miaka 9 amepotea Mtwara. Na kukaribisha wewe mtazamaji wa OSTV uje ungane nami kushuhudia jinsi gani ambavyo Alikiba amejipanga kuja kufanya mashambulizi Mtwara Tanzania. Brother vipi?
Fresh.
Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani wewe?
Musa.
Alikiba amepotea kwa muda wa miaka mingi sana lakini amekuja. Wewe unajizungumziaje kuja kwa Alikiba sasa?
Tunashukuru sana.
Unashukuru sana.
Tunashukuru.
Mbona mpaka sasa hivi uko nje?
Ndo tunafanya muamala kuingia ndani.
Eti ushapata tiketi?
Tiketi tushapata.
Ushapata tiketi?
Ndio.
Kwa hiyo unasubiri vibe liongezeke au vipi?
Ndio.
Unasubiri vibe liongezeke? Mshikaji wangu mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Wewe ni Masai.
Ndio.
Masai wa kwanza kuja kumwona Alikiba au sio?
Hamna, wako wengi tu ambao wanakujaga.
Wako Masai wengi.
Ndio.
Unazungumzaje ujio wa Alikiba Mtwara?
Namkubali sana Alikiba.
Unamkubali sana.
Ndio.
Wimbo gani wa Alikiba ambao unafahamu?
Hamna, hapana, naifahamu wengi tusema siwezi kuimba.
Huwezi kuimba.
Ndio.
Asante sana Masai.
Kuonana kipindi kile.
Brother, mambo vipi?
Kama kawa.
Uko poa?
Fresh.
Unazungumzaje ujio wa Alikiba Mtwara?
Fresh tu.
Amepotea kwa muda miaka mingi sana, amekuja. Mpaka sasa hivi umekuja na uko nje. Tiketi yako umepata au bado?
Bado.
Unasubiri nini sasa?
Naingia sasa hivi, nasubiri.
Unaingia sasa hivi eh? Lakini kuna foleni pande ule pale. Mbona sasa mpaka sasa uko hapa kati foleni kwa kule?
Nitaenda tu.
Utaenda au sio?
Watu wanasubiria.
Unasubiria kitu? Au unamsubiri mama?
Kama kawa.
Au sio? Brother, naye mambo vipi?
Mambo poa tu.
Unaitwa nani?
Juksi.
Unaitwa Juksi.
Yeah.
Oya, niko na Juksi hapa. Juksi, unazungumzaje uje wa Alikiba Mtwara?
Niko fresh tu, nashukuru.
Unashukuru? Umejipanga vipi sasa Alikiba akipanda stage leo?
Itakuwa vizuri na nitafurahi.
Itakuwa vizuri. Okay, wimbo gani wa Alikiba ambao wewe unautamani uone akiwa perform pale stage?
Dodo.
Dodo. Unaweza kuimba Dodo kidogo?
Yeah.
Hebu kata kidogo mavoko ya Dodo.
Hapa hapa.
Au sio?
Mambo vipi? Mtwara, mambo vipi? Mambo vipi? Nangwanda sijaona bado, sijaona. Ni aje?
Brother, mambo vipi?
Fresh kwa hiyo.
Safi, uko poa?
Iko poa.
Unaitwa nani?
Amadi Hamisi.
Unaitwa Ahmadi Hamisi. Ahmadi Hamisi, unazungumzaje ujio wa Alikiba Mtwara?
Nashukuru kwanza kwa ujio wake, tuko vizuri kwa ajili ya kumpokea Alikiba na atafurahi naye mpaka asubuhi.
Vibe wewe unalionaje kwa sasa hivi?
Vibe ni kama lote.
Vibe kama lote. Lakini mpaka sasa uko nje. Umeshajipanga kuchukua tiketi?
Nishajipanga kuchukua tiketi nayo hapa, nasubiri muda.
Umechukua tiketi ya VIP ya level ya chini au ya buku 5?
Ya level ya kawaida 10,000.
Umechukua tiketi 10,000. Haina noma. Ni wimbo gani wa Alikiba ambao unaupenda unatamani umuone akiwa ana perform pale stage?
Excuse me.
Excuse me.
Naam.
Excuse me. Okay, siujui. Unaweza kutuimbia kidogo excuse me?
Mna nashindwa kidogo. Ila naipenda sana yeah.
Unashinda kidogo. Naam. Naam, mpenzi wa OSTV, hawa ni baadhi tu ya wadau wa OSTV Tanzania. Niko na maboda boda hapo unavyoona, washikaji ni wengi, nyomi ni kubwa sana. Watu wana maoni tofauti tofauti. Wamepokea Alikiba kwa wingi sana. Niko na baadhi ya wadau. Brother, mambo vipi?
Fresh brother, mambo vipi?
Kama kawaida naona leo kibarua kinawaka.
Mwanangu kazi kazi babu.
Leo kazi kazi. Tunapiga vichwa tu leo.
Haina tabu mwanangu, tunakula vitu.
Unazungumziaje ujio wa Alikiba Mtwara baada ya kupotea kwa muda wa miaka 9?
Tunashukuru ametuletea burudani kabisa na mtu kibao tupo kibao, tunashukuru kabisa yani.
Mbali na Alikiba, ni msanii gani mwingine ambaye wewe unatamani kumuona au unatamani kumsikia akiwa stejini atumbuiza?
Kwa leo hivi?
Leo.
Wengi sana nahitaji yani niwasikie tu wanatumbuiza hapo.
Unashauri nini kwa watu wengine ambao mpaka sasa hivi wako nje hapo, unaona inabidi wachukue tiketi zao wawe ndani? Wewe unashauri nini?
Watu wanaingia, yani na watu tuingie kama kawaida, tupige mziki tutoke.
Asante, asante brother, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida, unaitwa nani?
Nakubali, najua Rajabu Mkalomba.
Unaitwa Rajabu. Okay, Rajabu, unazungumzaje ujio wa Alikiba Mtwara baada ya kupotea kwa muda wa miaka mingi sana?
Ya, kwa kweli na enjoy sana, na furahi sana kusikia shabiki yangu amekuja eneo langu.
Wewe ni shabiki mkubwa wa Alikiba?
Ya, namkubali sana Alikiba, namkubali sana.
Ni wimbo gani wa Alikiba ambao unakubali sana?
Aje.
Aje. Unaweza kutimbia aje kidogo?
Hapana.
Basi mwambie aje kidogo hivi.
Ya.
Tuko na mzee hapa, huyu ni baba yetu. Baba, shikamoo.
Habari yako?
Baba za
Nimetoka Masasi, Alikiba sijamuona, ila sina hela. Ukiweza unipe tiketi niingie hapo.
Unataka kuingia mzee wangu?
Niende mule. Nimetoka kijijini nimuone Alikiba, namuona kwenye TV.
Umetoka Masasi kijijini,
Masasi kijijini nimekuja.
Unataka kumuona Alikiba
Lakini sina hela ya kuingilia ndani.
Au utaingia tu mzee wangu?
Sasa utanisaidia?
Mimi nitakusaidia. Ni wimbo gani Alikiba ambao mzee unaupenda?
Na laimi nimuone huo huo. Huyo aliye si mtu wa Kigoma yule.
Dodo lile.
Naambia
Nataka kuona akipiga dodo lile. Au sio?
Nawazana kufikiri macho na moyo kwa mapenzi yako force kupenda pasipo kwangu sio.
Wadau, mambo vipi?
Fresh brother, vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mbona sioni vibe kwa Alikiba baba?
Ah, mazingira sio unajua mwanangu, tumepoa, hamna hela mwanangu.
Mmepoa, hamna hela?
Eh, hamna hela.
Sasa mbona uko nje mpaka sasa hivi hata kama hamna hela buku tano mwanangu?
Mazingira nimepiga mwanangu boda, mazingira sio rafiki mpaka sasa hivi nina buku tatu tu mwanangu nimefeli.
Buku tatu, lakini leo wateja si wengi, leo vichwa kama vyote.
Ah, mwanangu mimi mwenyewe nimefeli kinyama, yaani ninapopaki mimi mwanangu tetema mwanangu sio mchongo la nini.
Wewe ni dereva boda boda?
Yeah.
Umekula vichwa vingapi mpaka sasa hivi toka asubuhi mpaka sasa hivi umekosa buku 10 kuja kumuona King?
Nipate 6,000 5,000 nimepiga mafuta nimebaki na 3,000, nimekula buku bado buku mbili tu nimefeli kinoma.
Sasa fanya kuungaunga unga unga mwana ukamuone King ndani baadaye. Au unasemaje? Wadau wengine mambo vipi?
Poa vipi?
Unaitwa nani shari yangu?
Naitwa Abasi mimi.
Unaitwa Amazi?
Abasi from Tunduru.
Unaitwa Abasi?
Eh.
Unasoma?
Ah, sisomi.
Wewe unafanya shughuli gani?
Mimi fundi kuchomea.
Ufundi.
Eh.
Unazungumzaje juu ya Alikiba Mtwara?
Ah, nazungumzia fresh tu maana leo amefika, watu tutaenjoy, tutaongea naye, tutamuona on the stage. Kwa hiyo tutafurahi. Kwa hiyo ujio wake Alikiba sisi tutafurahi kabisa.
Mbali na Alikiba, msanii gani mwingine ambaye unatamani kumsikia akiperform pale stejini?
Kuperform leo? Ah, mimi naye nataka mimi kuperform pale bado sijamuona. Konde Boy bado nataka nimuone on the stage. Nasema leo hajafika. Sasa ingekuwa Konde Boy, ah, ungeona mambo yake.
Au sio? Na bado niko napiga story na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza hapa Nangwanda sijaona kwa ajili ya kuja kumuona Alikiba. Niko na Bishop fulani hapa. Brother, mambo vipi?
Safi, mambo yanaendaje?
Safi, mambo yanasemaje?
Good sana.
Noma, amekula kodi fulani za Kinyamwezi. Sio imependeza sana. Unazungumzaje juu ya Alikiba Mtwara brother?
Alikiba amekuja huku ila angekuja na mwakilishi kutoka huku kusini yani.
Mpenzi mtazamaji wa OSTV Tanzania, vibe ni kubwa sana hapa Nangwanda sijaona. Kama unavyocheck watu ni nyomi, vibe ni kubwa, watu wamekusanyika mahali hapa leo kwa ajili ya kuja kumuona King ambaye ametoa Mtwara baada ya kupotea kwa muda wa miaka 9. Alikiba amekuja na crew kubwa sana, amekuja na watu wengi sana akiwepo Waziri Mwakyembe, lakini pia amekuja na watu wengine wengi wa kutosha. Lakini mahali hapa leo tuko na mkuu wa wilaya wa hapa Mtwara, lakini tuko na HFM wanakuja kuzindua radio yao. Tuko na mambo mengi sana. Nisende mbali nisije kama msahau director wangu Faisal, lakini sasa kwako mkubwa wangu bosi wangu mtoto Mo Hawa Hunter, lakini uko nami hosta wako leo naitwa Helman Kamagi. Karibu Nangwanda sijaona, karibu OSTV, OSTV kwa ajili yako.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.